Kuja kutukia swala la airport, miongoni mwa wale ambao walikuwa wakitaka wakiongozwa na Mtabi kwenda kupanda ndege kwenda airport, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kiimani kama kanisa, lakini pia kifamilia, kwa wale ndugu ambao tangu mwanzo wao hawakuwa wamekubaliana kabisa na imani hii mpya ambayo sasa ulikuwa umeipokea?
Acha. Kakaangu aliyeniachia ziwa. Yaani tulipokutana mara ya kwanza.
Kweli hayo na hayo mnayofanya airport hapo tunayasoma kwenye vitabu gani? Tunayasoma kwenye vitabu gani? Naomba uje pale nyumbani.
Waumini 18 wa madhehebu ya Wasabato Masalia wamepiga kambi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa siku ya tatu sasa, kwa madai kuwa wametumwa kwenda nchi mbalimbali duniani kutangaza Injili, huku wakiwa hawana hati za kusafiria wala tiketi.
Kwanza binafsi nilipata changamoto katika familia. Yaani wazazi wangu waliposikia mimi ni Mwadventista Msabato walishangaa sana. Lakini nilijipa moyo baada ya baba yangu ni padri. Sasa akaniambia, Flora, hiyo tisheti vipi? Nikamwambia mimi sasa hivi ni Mwadventista Msabato. Akanishika mkono akaniambia, mwanangu, shikilia imani hiyo, ndio imani ya kweli.
Hiyo padri.
Sasa nikamuuliza kama ni imani ya kweli, kwa nini nyinyi mnasali huku?
Sawa.
Akasema, hiyo ni siri kubwa.
Nikushukuru, nimependa sentensi yako moja kwamba anayeabudiwa ni Mungu.
Ni Mungu.
Wewe mwanadamu utawekaje siku ya kuabudu kana kwamba wewe ndio unayeabudiwa?
Kaona kwamba wewe ndio unayeabudiwa. Tuambie kwamba tuchome hivi vitabu vya roho nabii, na sisi tulipotafakari tukaona kwamba tutakuwa tumetenda kosa kubwa mbele za Mungu. Hatuwezi tukachoma vitabu. Tumewaletea hivi vitabu hapa.
Sioni huzuni kwa kunyamaza kanisani. Ulimwengu unataka kupotosha wakina mama.
Kwa hiyo tulikesha siku hiyo tukulala.
Mimi kwa kweli katika nyimbo, tuna nyimbo nyingi kama ulivyosema, na albamu 3 na zaidi ya hizo ambazo tukisema tunatoa albamu, tunaweza tukawa na albamu hata 20.
Unabii unapokuwa umesema kitu lazima kitatimia. Unabii haukosei.
Kwa vile wewe umeyaona haya muda mrefu katika maandiko na sasa unaona katika utimizo wake yanakuja, ungependa kuwaambia wajiandae kwa namna gani? Neno lako
Mimi neno langu kwao ni kwamba hayo hayana budi kutukia.
Sawa.
Kwa hiyo kila mmoja asimame imara kutetea roho yake. Kila mmoja asimame kutetea roho yake kwa ajili ya wokovu wa maisha.
imara